Zaidi ya watu milioni 10 duniani wanaelezwa kufariki dunia kutokana na matatizo mbalimbali yanayotokana na kelele zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu. Lakini pia katika maeneo ya kumbi za starehe imeelezwa kuwa sehemu mojawapo inayochangia kuathiri afya za binadamu. Na hii leo Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa kauli.
Kelele imekuwa ni kero kwa jamii na tumekuwa tukipata malalamiko kutoka kwenye jamii kwa muda mrefu sana, karibu ni mwaka wa pili sasa. Okay, ambapo yamekuwa yakiongezeka. Mwaka jana tulikuwa karibu 1,100, zaidi ya hapo, na miezi hii mitatu tuliyopita malalamiko zaidi ya 170. Okay, katika kipindi kifupi yanayohusiana na makelele. Sasa ni kweli tumekuwa tukielimisha jamii, tukiadhibu watu, lakini tumeona bado kuna sehemu kubwa sana ya watu kutokuwa na elimu, na ndio maana tukaamua sasa kutengeneza hizi washa. Tulianza na washa ya kwanza ya viongozi wa ibada au viongozi wa dini, na imekwenda vizuri sana siku ile ya juzi, na kweli tukagundua na kutambua kwamba kweli walikuwa hawajui sheria, walikuwa hawajui hata madhara ya kiafya ya waumini. Sasa tunaingia kwenye hatua ya nyumba za starehe, tunaingia kwenye mabaa na sehemu zingine. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kuwa na sauti kubwa ndio inaleta hamasa, bila kujua kwamba ile inaleta athari kubwa za kiafya, na mojawapo kubwa ni uziwi. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa hivi vijana wengi sana na watu wazee wengi sana ambao baada ya miaka wanakuwa ni viziwi kwa sababu tu ya kutokujua. Sasa hilo ni janga la kitaifa. Ndio maana tumeamua sasa kutoa hii semina na kutoa hii elimu, na tunaomba waandishi wa habari muweze kutusaidia vile vile kuisambaza hii elimu ili watu wajue kwamba kufungulia sauti kubwa hata kama ni ndani ya nyumba ya starehe unaendelea kuathiri watu, na hasa watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo wao masikio yao bado ni machanga. Sasa unakwenda kwenye jumba lile, mtu anafungulia mpaka sauti ya juu, baada ya muda unakuta watu kama hao hawasikii. Na unajua kilema cha mtu kutokusikia ni kilema ambacho hukioni kwa macho, ila unakibaini pale unapoongea mtu, unaongea kwa sauti ndio anasikia. Sasa kwa hiyo wengi wana vilema vya ukiziwi lakini hawajijui, lakini watu wengine vivyo hawatambui. Sasa tumeona kwamba ni janga la kitaifa, na Wizara ya Afya tumeshirikiana nao kwa karibu pamoja na wizara zingine kukaa chini kuona ni jinsi gani ambavyo tutaweza kutatua hili tatizo. Ndio maana ukatengenezwa mwongozo. Huo mwongozo wizara 7 zilishiriki, mawaziri 7 walikubaliana na wakatupa sisi jukumu ili NEMC kusimamia pamoja na taasisi zingine, kama tutakavyotoa semina hapo ndani, tushirikiane kuelimisha jamii, tushirikiane vile vile kuchukua hatua pale ambapo tunaona kabisa kwamba watu hawaelewi au watu wanafanya makusudi. Kwa hiyo tusiangalie tu swala la pesa kwamba leo nimepata pesa, lakini tuangalie athari za kiafya kwa ile jamii. Na baada ya hapa tutakuwa vile vile na semina nyingine kama hizi mbili tulizofanya pamoja na watendaji wa mitaa pamoja na wenye viti wa mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini kwamba wale kama wasimamizi wa shughuli zote za kimaendeleo kwenye maeneo yao ya mitaa watatusaidia na wao kudhibiti, kwa sababu tutawaelekeza sheria inasema nini, pale anapotakiwa mtu kupigwa faini, taratibu zikoje. Wakishazijua hizo taratibu, naamini kabisa tutaweza kudhibitiana vizuri na kila mmoja ataweza kufanya biashara yake kwa mipaka ambayo ipo kisheria.
Suala la kelele linaweza likaleta uchafuzi wa mazingira, na uchafuzi wa mazingira unaweza kuleta athari na madhara mbalimbali kwa wananchi wetu na jamii kwa jumla. Hivyo tunatoa wito kwa wamiliki wa kumbi za starehe na mabaa wajitahidi sana kudhibiti kelele chafuzi. Ni jambo jema kabisa kuweka angalau sound proof, yani vidhibiti kelele katika kumbi za starehe, ili starehe yako isiwe inamkwaza mtu mwingine. Waliokuzunguka wanatakiwa uwazingatie na uwajali, lakini pia na wateja wako walioko ndani wanatakiwa uwazingatie na uwajali. Unaruhusiwa kupiga kelele zako kwa kiwango unachokijua wewe mwenyewe kama umeweka sound proof, lakini je, unawatazamaje wateja wako wa kila siku ndani ya kumbi hizo? Lazima uzingatie afya zao ili kusudi na kesho yake na kesho kutwa waje katika shughuli yako hiyo na ndani ya ukumbi wako huo. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tujitahidi sana kudhibiti kelele ili kusudi tulinde afya za wananchi wetu, jamii yetu na vizazi vyetu.
Mimi naitwa Adolf Venus Kiunge, niko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dodoma. Ni mtaalamu wa afya mazingira mkuu. Kelele, nilikuwa nazungumzia kuhusu kelele, nimetoa mada kuhusu kelele kwa wafanyabiashara wa Dar es Salaam, ambapo tumewajulisha athari za kiafya zinazoweza kutokea katika maisha, katika biashara, katika uzalishaji mali kadri tunavyoendelea. Kwa kawaida uzalishaji mali lazima uheshimu mazingira, lakini pia uwe kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Ili tuweze kufikia malengo ya milenia, Sustainable Development Goal, lazima uzalishaji uwe endelevu. Lakini pia kwa nchi za Ulaya kuna agency moja inaitwa European Environmental Agency. Yenyewe katika utafiti wake mwaka 2018 waliweza kugundua kwamba watoto, athari za kelele zinaleta premature death kwa idadi ya watoto 12,000 kila mwaka. Hii ni hatari sana. Hizo ni hizo nchi zilizoendelea. Je, sisi hatujafanya utafiti wa kutosha ni watu wangapi wanaokufa kwa mwaka? Lakini athari yetu ni kubwa, tunaiona kwamba ni kubwa zaidi. Fikiria, kuna watu wanagongwa kulingana na kelele mijini bila kujua, bila kusikia kelele za sauti za vitu vingine. Aidha ameshaathirika yeye mwenyewe hasikii vizuri, au kulingana na kelele zinazomzunguka zilizozalishwa kwa ajili ya kumzunguka pale hawezi kusikia, aidha honi ya gari au honi ya pikipiki au honi ya bajaji. Matokeo yake anagongwa, anafariki. Na watu tunabaki tunajiuliza kwa nini amegongwa bila kujua chanzo chake.
Mimi naitwa Deogratias Mushi, natoka kwenye kampuni ya Pioneer Communications. Hiki ni kikundi cha waandishi wa habari wazoefu ambao wanaangalia ni kwa namna gani watakuwa wanashirikiana na chombo kama Baraza la Mazingira la Tanzania kuhakikisha kwamba walau elimu kuhusu mazingira inafika kwa watu wa hali ya chini kabisa, ili sheria ambazo zipo kwa upande wa juu ziweze kufikia watu wa kawaida kabisa chini kabisa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwenye hii mada ambayo imezungumzwa leo, athari za kelele hasa makazi ya watu, mashine za kusaga, miziki kwenye mabaa na vitu kama hivyo, ni namna gani vinaweza vikawa vinapunguzwa walau ili wakazi wanaokaa maeneo kama yale waweze kuenjoy maisha yao na waishi maisha yao ya kawaida. Unakuta kuna wagonjwa wengi, watu wanaishi na watu wazee, watu wenye umri wanakaa nao majumbani, lakini muziki wa sehemu za baa au ina affect wale wazee, na mwisho wa siku unakuta kwamba wameshamaliza muda wao wa maisha kuishi duniani kabla ya muda. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunajaribu kuangalia na watu wa NEMC ni kwamba ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana nao kuwaelimisha hasa viongozi wa serikali za mitaa na madiwani na viongozi wengine wa eneo mahalia kujua wajibu wao. Sasa unakuta kwamba saa nyingine hatuwapi majukumu viongozi wetu ambao wameteuliwa katika ngazi ya mitaa au kwenye ngazi ya udiwani au katika ngazi ya kijiji. Hao watu wakijua wajibu wao, kwa sababu wako kwa ajili ya maendeleo ya watu, wakipewa ule wajibu wao kufanya kwamba no, kitu hiki kinaathiri watu, basi watajua ni kwa namna gani wahakikishe kwamba wanashirikiana na vyombo husika kuhakikisha kwamba hizi kelele zinaondoka au zinathibitiwa kutokana na sheria zilizopo katika nchi.
Na hawa ni baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam ambao wanatoa maoni yao juu ya swala hili.
Kwa jina langu naitwa Tatu Juma Mgenda, ni mkazi wa Dar es Salaam lakini kwa sasa naishi Zanzibar. Kiukweli swala la kelele za mtaani, kupiga mziki au kumbi za starehe ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna sometimes unakuta watu wako ndani ni wagonjwa, watu wamelala, wana watoto wadogo wachanga, au unakuta hospitali ipo karibu na sehemu ya ukumbi wa starehe. Ni changamoto kiukweli, kwa sababu huwezi jua mtu ana pressure, sukari, mtu anahitaji kupumzika usiku, amerudi kazini amechoka, unakuta yani vitu kama hivyo, ni changamoto kubwa sana.
Ushauri wako ni nini?
Hususan wale wenye kumbi za starehe, inabidi kwamba watengeneze kumbi zao. Kuna ile kitu ambao unapiga mziki ambao unaishia humo humo ndani, kama wenzetu wanaofanya klabu kule, kwa hiyo sauti inakuwa kidogo ipo ndani kwa ndani, kwa sababu majumbani kunakuwa kuna wazee wanaumwa, watoto wachanga wanasumbua, umeona. Kwa hiyo kelele ikiwa kubwa unamkuta mtoto hawezi kulala. Binafsi hata mimi siwezi kulala usiku kama kelele iko kubwa zaidi, siwezi kulala. Hata kama ni wewe mtangazaji, lazima utaamka tu.
Kusema kweli, tunawaomba wanaoleta kelele wakati wa usiku wapunguze kelele zao kusudi watu wajaribu kupumzika, kwa sababu wakati wa usiku inakuwa mtu umeshafanya shughuli zao, na wewe wafanye ubinadamu, wapunguze sauti zao ziwe chini. Mimi ndio maoni yangu hayo.
Asante sana mzee, kila laheri.
Asante, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Robert Yohana Sabini, ni mmiliki wa bar au pub. Kwanza nipongeze ofisi ya Makamu wa Rais kufikia uamuzi wa kutukutanisha sisi wadau. Kwa kweli tulikuwa tuna malalamiko mengi, lakini sasa leo imekuwa ni siku yetu nzuri sana kwa sababu sasa tutapeleka malalamiko yetu. Tuna malalamiko lakini pia tuna ushauri. Maana wakati mwingine sio kulalamika, ushauri nini kifanyike. Mimi kwanza naanza na watu wa NEMC. Kumekuwa na malalamiko ya kelele kwenye watu wa mabaa, watu wa kumbi za starehe, watu wa miziki, watu wa mabendi. Lakini kumbuka wazi, ukirudi nyuma, kwa mfano wamiliki wote wa baa, ili upate kibali cha EIA, wanaotoa kibali ni NEMC. Ili ufungue baa au ufungue kumbi ya starehe, ufungue hall, lazima uwe na kibali cha EIA, yani tathmini za athari za mazingira. Na wanaotoa kibali cha tathmini za athari ya mazingira ni watu wa NEMC. Sawa, kuna maconsultant ambao wanakuja kufanya hizo assessment, kuangalia athari zipi, lakini wanaotoa kibali hasa ni NEMC. Kwa sasa sisi kama wamiliki kama ni mtu wa kwanza wa kulaumiwa au kama ni chombo cha kwanza cha kulaumiwa ni NEMC. Kwa sababu mimi siwezi kufungua hall la muziki au la kufanya harusi kama sina kibali cha EIA. Lakini sasa nataka nieleze ni kwa nini NEMC pia sawa wanalikwepa hili, au kwa nini watu wanafungua wengine bila kufuata taratibu. Gharama za kufanyiwa athari za tathmini ya mazingira, uharibifu wa mazingira ni kubwa. Ili leo hii upate kibali cha EIA unatakiwa uwe na hela isiyopungua chini milioni 3. Sasa ndugu, umfahamu hapo kwamba kama sio gharama yake sio chini ya milioni 3, wakati mwingine inafika mpaka milioni 4 mpaka 5. Sasa kinachokuja kuwa shida ni nini? Mtu anakaa anafikiria, nilipe milioni 3? Kwa sababu wewe biashara ya baa, let's say unataka kufungua kwa milioni 3.5, cost yako yote, labda umeshajenga vinywaji kwa ajili na nini, alafu unaangalia ile hela yenyewe ambayo ndo hasa mtaji wako mama, inataka ichukuliwe kwenye tathmini za EIA. Na mnavyojua sasa hivi ujenzi ni gharama. Ukitoa milioni 3 kumpa mtu afanye tathmini za EIA, tayari umekata hadi msingi wenyewe. Sasa ninachoweza kuwashauri NEMC, kwanza wasikimbilie kupiga faini tu watu. Wajiweke vizuri kwanza wao. Wahakikishe tathmini za NEMC zinafanyika kwa gharama ndogo ili watu wengi wapende kufanyiwa tathmini za NEMC. Mimi ninaamini miradi mingi ambayo imefanyiwa tathmini hizo za NEMC na uharibifu wa athari ya mazingira, hiyo EIA, miradi ile inaenda vizuri sana.
Habari yako bwana?
Salama salama.
Jitambulishe kwa majina yako, mkazi wa wapi, na pengine unaweza kutuambia muziki ni sehemu ya burudani, lakini muziki pia wakati mwingine inaweza kawa karaha. Pengine wewe mtazamo wako ni upi juu ya watu wanaomiliki kumbi za starehe kuhakikisha kwamba wanaendesha muziki au kumbi zao za starehe bila kuathiri na ni afya za binadamu,
Kwa jina naitwa Elias Kivambe, naishi Kimara, Dar es Salaam. Swala la kelele hususan muziki kwa kweli ni kero katika jamii. Nafikiri si muziki tu kiujumla, hata kwenye wapangaji kwenye nyumba utakuta mtu amepanga usiku anafungua muziki kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo inawakera wale wote wapangaji wa mle ndani, bila kuangalia kuna watoto, kuna watu wengine wametoka wagonjwa, wengine wamekuja wanapumzika, wanataka kujisomea, lakini mtu anafungua muziki mpaka sauti ya juu sana.
bila kuangalia kwamba kuna.
Kwa kweli huwa unasumbua sana watu wengine.
Ushauri wako ni upi pengine kwa mamlaka, lakini kwa watu wanaomiliki hizi kumbi za starehe?
Ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika kwa hawa wanaomiliki kumbi za starehe, nafikiri kwa sababu kama kanuni, sheria zimeshatungwa muda mrefu, nafikiri ufuatiliaji, wafuatilie, kama kuna uwezekano, kama kuna adhabu, wapewe adhabu. Kwa hiyo nafikiri kuna namna za kufanya. Kwa mfano, kuna vifaa ambavyo vinaweza vikafungwa, wakafanya mahubiri yao bila kuwasumbua watu wengine. Ona, sasa kama wanaweza kupewa ushauri ule wakafunga vifaa, inakuwa ni vizuri zaidi, hususan kwenye kumbi za starehe.
Na waambiwe wafunge hivyo vifaa ili visiwasumbue watu wengine. Kwa kweli ni kero katika jamii.
Jitambulishe kwa majina yako tena.
Naitwa Elias Kivambe.
Asante sana kwa ushirikiano wako ndugu Elias Kivambe, nikutakie yote heri.
Amina.
Mtazamaji wa TBConline, hayo ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam juu ya hiki ambacho hii leo NEMC wamekuja nacho, na jina langu ni Emmanuel Samuel. Endelea kuitazama TBConline, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza juu ya utunzaji wa mazingira, ni kwa namna gani unaweza kutunza mazingira bila kuathiri afya za watu wengine. Mpaka wakati mwingine, chao.